Tafuta Mungu tena, kwa sababu mwanadamu alikuwa na njia nyingi za kumtafuta Mungu ila hakuweza kufanikiwa. Ndio maana ukiendelea kusoma neno la Mungu utaona kwenye kitabu hicho cha Mwanzo kwamba kulikuwa na watu ambao walitawanyika juu ya uso wa nchi, wakaamua kukusanyika kwa pamoja, wakapata wazo la kwamba tujenge mnara ili tumfikie Mungu. Ule ulikuwa ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Kumbe Mungu walikuwa sio namna hiyo kumfikia Mungu. Walifeli. Mungu alifanya jambo moja tu, japo siko kwenye somo hilo, lakini nikukumbushe ili upate nukuu fulani ambao utaunganisha katika mahubiri yangu, utaelewa na maanisha nini. Kwamba ule ulikuwa ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, wakaanza kujenga mnara, lakini Mungu alitumia kigezo kimoja, aliharibu usemi wao. Alipoharibu tu usemi wao, kwisha habari yao, wajenzi wakashindwa kufahamiana. Na hicho kitu ni muhimu sana, na ni somo jingine ambalo nitawafundisha hata siku nyingine. Hilo linamaanisha kwamba mkiwa na umoja lazima mlie mamoja, kwa umoja na kwa pamoja. Hiyo ina maana hiyo. Lakini Mungu alipowaharibia tu ule usemi wao, wakashindwa kuelewana. Na sisi tusipokuwa na umoja kwa kuelewana vizuri, hatuwezi tukasonga mbele hata kuifanya kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Japo siko kwenye somo hilo, lakini acha nigusie na huko. Na kitu ambacho kimewafanya watu wengi hata wasionekane, yaweza kuwa ni kutokuwa na umoja. Hakuna maelewano mazuri, ndio maana hawapo. Lakini kama mmenia mamoja kwa pamoja kwa umoja, leo tungekuwa tumeazima hata vitu vingine kwa nje huko kwamba tuna sikukuu maalum leo Pasaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawaharibia usemi, wakawa haelewani, ndio maana wakashindwa kumtafuta Mungu. Tunarudi sasa kwenye point tu ya kwamba mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ulikuwa ni mpango wake mwenyewe ambao aliuandaa. Akamtuma mwanaye wa pekee ambaye Yesu Kristo kuja kutufilia msalabani ili tupate kuokolewa. Soma tena Yohana 3:16, ndio mstari muhimu ambao nataka ukariri leo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Muamini Mungu ili upate kuokolewa.
Amen.
Kwa maana usipomwamini Mungu huwezi ukaokolewa.
Amina.
Na wale ambao wanawatafuta Mungu ni wale wanaomwamini tu ndio watakaookolewa.
Amen.
Isaya 59 mstari ule wa pili. Haraka haraka tukimbizane na muda. Tunazo taratibu nyingi, programu nyingi ambazo zinatakiwa zifanyike mahali hapa.
Isaya 52.
2.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini maovu yenu yamewafarikisha Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Namba 3.
Basi mstari wa pili tu. Sura ile ya 3 mstari ule wa 11 hadi wa 13.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wagalatia 3
11.
mstari wa 11. Ni zaidi ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo ataishi katika hayo.
Ngoja niwakumbushe kidogo. Torati ilikuja,
Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya torati
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
kwa sababu alifanywa laana kwa ajili yetu.
Maana imeandikwa,
Kwa sababu imeandikwa,
amelaaniwa kila mtu aangikwaye.
amelaaniwa yeye au kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa Kiswahili cha kawaida kwamba yani amelaaniwa kila mtu ambaye anaanikwa juu ya mti au anayeinuliwa juu ya mti, yani amelaaniwa. Torati ndio ilikuwa hivyo. Lakini sasa kwa sababu Yesu Kristo hakuwa na laana, Lakini alifanyika kuwa laana ili sisi tufanyike kuwa baraka. Ndiyo maana imeandikwa, aliposulubiwa akapelekwa pale mtini, akainuliwa juu, akaangikwa. Ina maana tayari akafanyika laana pasipo laana, ili kusudi sisi ambao tulikuwa tumepata laana kwa uasi ambao ulikuwa umefanyika tufanyike kuwa baraka, kwa sababu Kristo Yesu alifanyika laana ili sisi tufanyike kuwa baraka.
Amen. Amen.
Amen. Wangapi mnanielewa? Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Amen. Amen. Ile sura ya kwanza mstari wa 18. Utanielewa na maanisha nini? Twende haraka haraka tu msomaji. Korinto wa kwanza. Wa Korinto wa kwanza. Uza au wanafanyika, yani wanapuuza, wanafanya upuuzi tukizungumza neno la msalaba. Lakini sisi tuna ule msalaba. Ndio maana tumesema kwamba aliangikwa msalabani, aliangikwa juu ya mti na akafanyika laana, ili sisi ambao tulikuwa tumelaaniwa kwa ajili ya uasi tufanyike kuwa baraka. Kwa hiyo ni wazi kwamba Yesu alichukua kila aina ya madhaifu yetu, kila aina ya laana, kila aina ya matatizo na akaenda nayo pale mtini ili sisi tupate kubarikiwa. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini kwa wale ambao wanadharau nguvu ya msalaba ni upuuzi. Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 14.